Wanajeshi wa humu nchini, wale wa nchi ya Jordan na huduma ya ulinzi wa pwani ya Kenya wameanza mafunzo ya pamoja katika kaunti ya Kwale.
Na mafunzo hayo yanalenga kuimarisha utekelezaji wa pamoja na operesheni za kijeshi.
Mkuu wa Majeshi Jenerali Samson Mwathethe amefungua rasmi mafunzo katika chuo cha mafunzo ya serikali cha Matuga. Tuungane na mwanahabari wetu Nicky Gitonga aweze kutuarifu mengi. Nasema pasi.
Naam, asante sana Nimrod pamoja na Mwanahamisi mkiwa hapo studioni. Tayari wanajeshi 300 kutoka taifa la Jordan pamoja na kikosi cha KDF hapa nchini na kile kikosi maalum kinachoshughulikia usalama wa fuo za bahari ama Kenya Coast Guard wameweza tayari kufika katika kaunti ya Kwale, ambapo kiini cha mafunzo yao tu ni kutafuta zile mbinu mpya za kukabiliana na changamoto za kiusalama, hasa kuhusiana na swala zima la ugaidi. Tukijua kwamba mataifa haya mawili, taifa la Jordan pamoja na taifa la Kenya, zimekuwa zikikumbwa na changamoto tu za ugaidi, hasa kundi la kigaidi la Al-Shabaab pamoja na katika taifa la Jordan ambalo linapakana na taifa la Iraq, wamekuwa wakisumbuliwa ama kukosesha usingizi na kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Na ndio maana mataifa haya mawili baada ya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta na mfalme wa taifa la Jordan anaitwa King Abdullah ama Mfalme Abdallah, waliweza kuzungumza ili kuona kwamba basi vikosi hivi vya jeshi kutoka taifa la Kenya na Tanzania wanatafuta zile taifa la Jordan wanatafuta mbinu za kukabili makundi haya ya kigaidi ambayo yanakosesha usingizi mataifa husika. Ndio maana viongozi wa kijeshi kama vile mkuu wa jeshi nchini Samson Mwathethe pamoja na kamanda wa jeshi nchini Jordan Mahmoud Riyad na huyu msaidizi wa kijeshi kutoka kikosi cha KDF Joan Mwangi wamesema kwamba wanatafuta zile mbinu za pamoja kukabiliana na utovu wa usalama haswa swala zima la ugaidi. Wacha tuwasikize.
We want to train in this area, in this weather, because this give us, by this various region, professional and experience for our army. And we will achieve the vision of our king and the chairman. Also, we train and we want to have from your culture.
Exercise Swift Eagle is intended to enhance operational capability and interoperability, coupled with prompt response to modern-day and emerging threats within the national security architecture. Evidently, these threats are and will likely continue to be asymmetric, hence calling for readiness in the broadest sense.
To demonstrate joint interoperability of forces in a complex operating environment, enhance the capacity to plan and execute asymmetrical and conventional operations, exhibit the ability to conduct counterterrorism operations, improve battle space management through joint tactical air control measures.
Umesikia wakuu hao wa jeshi kutoka taifa la Kenya pamoja na taifa la Jordan wasema kwamba ni mafunzo yatakayochukua wiki mbili na watakuwa katika eneo hili la Matuga. Wote katika vikosi hivyo viwili kutoka Kenya na taifa la Jordan watafundishana, je, hii ni mbinu gani ambazo wako nazo ili kuona kwamba wanakabili ili janga ambalo limeweza kuathiri mataifa mengi Afrika na hata bara la Asia, ambayo ni swala zima la ugaidi. Tutaendelea tu kujua basi watafundishwa yapi na ni yapi watakayoachia wakazi wa Kwale pindi watakapokamilisha mafunzo yao wiki mbili zijazo, kwa sababu wameanza leo hadi tarehe 30 mwezi huu. Narudi kwenu studio, sina la ziada kwa sasa.